Alikutoa. Kumbuka wakati ulikuwa katika shida, ili alikutendea. Mwambie Mungu asante, hata ingine itapita tu. Praise God. Inakupatia nguvu ya kusonga mbele, hata kama utakutana na vitisho gani, hata kama utakutana na changamoto gani, wakati namwambia Mungu ili aliyekutendea, inakupatia step ya kusonga, ya kupambana na vizuizi iko mbele yako. Imani itaingia ndani mwako kusema ya kwamba Mungu ule alitenda jana atatenda leo, ule aliyeniponya ataniponya tena. Praise God.
Amen.
Asilimia kubwa ya maombi yetu ikuwe maombi ya shukrani, wapendwa. Tushukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa mume wako, shukuru Mungu kwa watoto, shukuru Mungu kwa kanisa unashiriki, shukuru Mungu kwa mchungaji aliyekupatia, shukuru Mungu kwa watoto Mungu alikupatia. Mwambie Bwana asante. Usiwaite manguruwe, usiwaite waumbwa. Hata shetani anashangaa, anasema hey, sijaona manguruwe ya miguu mbili. Hii kampani ya binadamu inaendea mpaka wapi? Inafikia mpaka wapi? Praise God.
Amen.
Hata nena mbele ya Mungu, hao watu viumba kwa mfano wako. Sijaona binadamu nguruwe. Binadamu nguruwe ya miguu mbili. Hii nguruwe imetoka wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata shetani anashangaa. Anaenda mbele ya Mungu, anamwambia jamii, hata kama mimi nilikosa, sikufanya kitu kama hiyo. Sijawahi kuumba vitu kama hiyo. Naongezea nguruwe, naongezea kuku, naongezea bata hii, jinga hii, pumbafu hii. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Shukuru Mungu kwa watoto waliokupatia. Mwambie Bwana asante kwa watoto wazuri walionipa. Hata kama hawakuweza mtihani, next wataweza. Unawekea mikono nyinyi, next year utafanya bora kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Shukuru Mungu kwa na moyo wa shukrani mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya watu waliokusaidia, mbele ya watu waliokukaribisha wakati uko chini, mbele ya watu waliokusaidia wakati ulikuwa una mahali ya kulala, watu waliokusaidia kuomba wakati ulikuwa katika shida. Shukuru Mungu. Chunga uhusiano mzuri na hao watu waliokusaidia. Usiharibu uhusiano. Usiharibu uhusiano. Kesho hawa wanaweza kuwa baraka tena kubwa kule mbele. Wapendwa, tukumbuke mahali Mungu ametutoa. Tukumbuke yale Mungu ametenda. Tusifocus tu kwa ile hajatenda. Tusiangalie tu shida, tuangalie ile alitutendea. Itatupatia nguvu ya kusonga mbele. Haleluya. Hautavunjika moyo, hautakuwa discouraged, kwa sababu utajua Mungu ule alinitoa atatenda tena. Mungu akufungue macho ujue kile atatenda ni 5 years to come. Hongi complain. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maisha yako imefichwa katika mikono ya Bwana. Maisha yako hata shetani hajui kile Mungu atatenda next year, kile Mungu atatenda 2027. Ukiwa na macho ya kiroho utamwambia Bwana asante. Haleluya. Yusufu alipitia shida akatupwa ndani ya shimo, lakini after 13 years hakujua kama atakuwa prime minister. Anaona tu ndugu ananikataa na mtupa kwa shimo. Ndio kwa sababu alirelax, hakucomplain. Haujui chenye Mungu atatenda next year. Acha maombi ya kucomplain, acha maombi ya kuwa discouraged ya watu waliokata tamaa, waliokata tumaini. Haujui chenye Mungu atatenda mwaka kesho. Haleluya. Bwana asifiwe. Maombi yako ni kumwambia Mungu asante. Hii umetenda asante, ile hujatenda asante. Ile ndio ilisaidia Daudi kuweza kuangusha Goliath, kuweza kumaliza Goliath. Watu walikuwa wanamkimbia, majeshi wakatetemeka.
Akaenda mbele ya Sauli akasema, mimi nitapigana na huyu. Sauli akasema, wewe ni mjana mdogo, ule ana ujuzi wa vita. Daudi akamwambia, mfalme wangu, nilikuwa msituni, mbweha tubu ikaja inashika kondoo yangu, nikararua, nikaponyoa kondoo yangu. Simba ikaja ikashika kondoo yangu, nikararua. The same na huyo Goliathi. Leo atajua kama Israeli kuna Mungu. Leo nitamwangusha.
Amen.
Kile Mungu alitenda na Daudi wakati ilipita, ilimpatia nguvu ya kuconfront Goliathi. Haleluya.
Amen.
Kama niliua simba tubu, sasa binadamu ni nani? Haleluya.
Amen.
Na akaja na ujasiri, akaja Goliathi akakuja akasema, kawe katoto kadogo, nalikujia na fimbo na mawe kama mbwa, leo utaanguka, leo ndege ya angani itakula mnyama yako. Akasema, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Utajua leo kama kuna Mungu Israeli. Unatusi taifa lake, leo utajua kama kuna Mungu Israeli.
Amen.
Na mwisho wa story, Goliathi akaanguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile unaona kisikutishe. Ile nasimama kama Goliathi isikutishe. Kumbuka yale Mungu alitenda jana. Kumbuka yale Mungu alitenda miaka 5 imepita. Itakupatia nguvu ya kusonga mbele. Ule Mungu alikutendea hajabadilika. Wewe tu ndio umemwacha, wewe ndio umebadilika, wewe ndio umerudi nyuma. Rudi kwa nafasi yako, songa mbele katika wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shukuru Mungu wapendwa. Hata kama shida iko namna gani, hata kama tatizo iko namna gani, mwambie Mungu asante. Patie nyimbo za shukrani za sifa. Hiyo hiyo ndio siri ya Paulo na Sila. Baada ya kufungwa, kupigwa mijeledi, kuwekwa kwa gereza, wakamwimbia Mungu nyimbo za shukrani za sifa. Baada ya hapo tetemeko ikaja, nyororo zikakatika, milango zikafunguka. When you thank God, when you praise God, kuna minyororo itakatika, kuna milango itafunguka katika maisha yako. Kuwa na moyo wa shukrani, shukuru Mungu. Mara nyingi tunaangalia yale Mungu hajatenda, tuna complain. Mara nyingi tunaangalia shida zetu, lakini tunasahau yale Mungu ametenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijua hiyo siri leo, hautavunjika moyo, hautakuwa discouraged. Tuko discouraged kwa sababu tunaona shida, hatuoni kile Mungu ametenda. Maombi ya shukrani inachanganyisha shetani. Maombi ya shukrani inachanganyisha adui, hata kuelewa, hata kuelewa uko katika kona gani. Wakati amekufikisha mwisho, hauna chakula, hauna chochote, we piga nyimbo za sifa, mwambie Mungu asante. Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati una claim hiyo, muujiza utatokea, kwa sababu unaelewa lugha ya mbinguni. Shukuru Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumpende Mungu, tumshukuru Bwana kwa sababu maisha yako iko katika mikono ya Mungu. Kwa sababu yule Mungu naomba anaweza mambo yote. Kwa sababu yule Mungu naomba ashinde na jambo lolote. Ni Mungu anafufua wafu, anaweka njia mahali hapana njia. Nini inaweza kukuogopesha? Anaitwa Jehova Jireh, our provider. Atakirimia katika mahitaji uliyo nayo. Wewe mshukuru tu, mwambie Bwana asante kwa yale umetenda na yale hujatenda. Mwambie tu Bwana asante kwa maisha yako, kwa familia yako, mwambie tu Bwana asante. Hii ni lugha ya mbinguni, Hiyo Mungu anafurahia na mbingu inafurahia, kwa sababu haukuokoka by mistake. Uko katika plani ya Mwenyezi Mungu, uko katika ratiba, mpangilio ya Mungu. Kwa nini ucomplain? Na Mungu wetu, fedha na dhahabu zote ni zake, dunia yote ni yake. Maana anapenda kukupeleka na kupeleka. Mwambie tu Mungu asante, tayari umetenda, tayari nimesafiri, tayari nimepata kazi, tayari nimeoleka, tayari nimeoa, tayari nimepata kazi. Mwambie tu Mungu asante. Haleluya. Tukuwe na uwezo wa kumshukuru Mungu. Na verse 23 nasema, yule anayetoa dhabihu ya kushukuru ananitukuza mimi. When you thank God, you glorify God. Natukuza Mungu. Na wakati unatukuza Mungu, Mungu anashuka kukutendea mema na kukubariki. Mungu anashuka kukuinua kwa sababu unatukuza Mungu, kwa sababu unaelewa usemi wa mbinguni ya shukrani. Wakati unashukuru Mungu, milango inafunguka, njia zinafunguka. Wakati unashukuru Mungu, Mungu anashuka akusaidie, akutoe katika shida uliyo nayo. Hata kama umefika kwa kona gani, mwambie Mungu asante. Kwanza pale juu uombe maombi ya shukrani sana. Bwana asifiwe sana. Wathesaloniki chapter 5. Wathesaloniki wa kwanza tuanzie 16. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ombeni bila kukoma, shukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Shukuru Bwana kwa kila jambo. Haijalishi liko namna gani, haijalishi unapatwa na changamoto, mwambie Bwana asante, kwa sababu hakuna jambo linaweza kukupata wewe Mkristo bila Mungu kuwa aware. Na wakati hiyo jambo inakupata, kuna njia utatoka, kuna njia, kuna mlango Bwana atakutoa katika hiyo hali. Haleluya. Jua maandiko itakusaidia. Soma maandiko itakupatia msingi. Pasipo kujua maandiko ndio unalalamika, lakini ukijua maandiko, kuna maandiko utashikilia katika maombi yako. Bwana asifiwe sana. Unapoingia kwenye majaribu, shukuru Mungu, mwambie Bwana, neno lako linasema katika Wakorintho wa kwanza 10:13, hakuna jaribu inaweza kunifikia usipoweza kuwa kujua. Na katika jaribu yote, wewe Mungu uliye mwaminifu aweze kunijaribu zaidi ya imani yangu. Katika majaribu yote utafungua mlango ya kutoka. Haleluya, Bwana asifiwe. Jua maandiko mpendwa, ndio shetani anakuchenga chenga, anakutisha tisha kwa sababu ya kukosa kujua maandiko. Bwana ndiye mchungaji wangu, Psalm 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unielekeza kwenye majani mabichi, unilaza kwenye maji tulivu, uokoa nafsi yangu. Oh, gongo na fimbo lako uliniongoza, hata nipitie katika uvuli wa mauti, sitaogopa Kamwe. Bwana iko pamoja nami, mema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. I declare mema na fadhili zitanifuata, baraka itanifuata, miujiza itanifuata, pesa itanilocate, mume wangu atanilocate, kazi yangu itanilocate. Jua maandiko. Hiyo ni bullet. Adui akikupiga bullet na unamrushia bullet. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 44:17, silaha yote itakayoinuka kinyume nami haitafanyikiwa. Hiyo ndio urithi ya wale wanamtumikia Bwana. Kila silaha yote anaandaa juu yangu, ninakemea, ninaiweka bila mafanikio katika jina la Yesu. Mtakaponitumikia, nitabariki mikate yenu, nitabariki maji yenu, nitawaondolea mbali magonjwa na nitawaongezea siku nyingi. Sikufe leo. Bwana umesema utakapokutumikia utatuongezea masiku, utabariki mkate wangu, utabariki maji yangu, hakutakuwa tasa katika Israeli, na mimi ni Israeli katika Kristo. Biashara yangu haitakuwa tasa, kazi yangu haitakuwa tasa, watoto wangu watakuwa tasa, my mind, my brain haitakuwa tasa, itazaa, itaproduce a good idea in the name of Jesus.
Amen.
Soma Biblia hii, kitabu natembea na muna kila kitu. Shetani anakutisha tisha tu bure. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, leo 4 a.m. nikasikia mwili nauma, miguu ni kama naweka mawe, nimeamuka kwa ugumu, nikasema itakuwaje leo? Nasiapatia mtu program. Kaambia kijana wangu niwekee maji ya moto hapo na mimi.